Na mtazamaji, wiki moja baada ya maporomoko ya ardhi katika kaunti ya West Pokot ambapo watu zaidi ya 50 walifariki, juhudi zimekuwa chache kufuatia na hali mbaya ya miundo msingi katika eneo hilo. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna yuko Kapenguria ambapo mwanahabari wetu Collins Shitiabae anazungumza naye. Kwa hivyo tunaungana naye moja kwa moja tujuze mengi zaidi kutoka eneo hilo la Kapenguria. Kwako Collins Shitiabae.
Hey.
Naam, Shitiabae, kama unatupata vizuri, tuelezee kwa kina ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa, na msemaji wa serikali ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala la maporomoko ya ardhi ambapo tunaarifiwa kwamba takriban watu 50 waliweza kupoteza maisha yao.
Lulu Hassan, tuko katika makao makuu ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo tunatazamia msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna atakuwa akitoa ripoti nzima kuhusu maporomoko hayo yaliyotokea Jumamosi iliyopita katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku zaidi ya watu 50 wakiaminika kuangamia katika eneo hili. Ukiangalia ni wanahabari ambao wanajitayarisha kumpokea msemaji wa serikali ambaye pia amesema kwamba baada ya hapa labda tutapata nafasi ya kuweza kuzuru katika maeneo hayo. Kufikia jana tuliweza kupata ripoti kutoka shirika la Msalaba Mwekundu ambaye inasema kwamba hadi kufikia sasa wamefanikiwa kuopoa zaidi ya miili 35 huku watu wengine 12 bado hawajulikani walipo. Pia katika shule ya msingi ya Tamkal katika eneo bunge la Sigor inasemekana kwamba kuna watu zaidi ya 30,000 ambao wamepiga kambi katika eneo hilo na wanahitaji msaada wa vyakula na pia blanketi na mavazi katika eneo hilo. Hiyo ni mojawapo ya kambi kubwa ya waathiriwa wa mafuriko katika eneo hili. Itakumbuka kwamba kuna kambi nyingine karibu 10 katika eneo hilo la Mwino, Tamkal, Nyarukulian, Parua na sehemu za Batei ambapo kulikuwa na maporomoko hayo yaliweza kutokea. Hapa tunamngoja tu msemaji wa serikali aweze kutupatia yanayojiri katika maeneo hayo, ndiposa huenda tukapata nafasi pia ya kuelekea katika maeneo hayo naye ili kuweza kutathmini hali ilivyo. Lulu.